Bwana Ujumbe wa leo unasema kutunza mahusiano na Mungu. Ndio ujumbe wa leo unasema kutunza mahusiano na Mungu. Tutasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi wa 23. Mwanzo 8 20 23, tutasoma hapo kwa habari ya kutunza mahusiano na Mungu. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda, majira ya mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi, wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu, Mungu wetu, tunakubariki, tunakuinua. Asubuhi hii umetupa nafasi ya kuwepo nyumbani kwako. Baba, tunapoenda kuyaangalia maneno haya, naomba ukatukafarishe mwenyewe, tukakusikia ukisema na mioyo yetu, ukaseme na baba na mama na kijana wa kike na wa kiume. Neema yako ya kukuelewa ikawepo ya kutosha. Kanisa ni lako, watu ni wako, tunatamani tukakujifunze wewe. Asubuhi ya leo sema na kila mtu mmoja. Baba, sema na moyo wangu, sema na moyo wa mama na baba na vijana wote. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu akaseme kwa namna ya kipekee. Tunajikabidhi kwako asubuhi ya leo, neema yako Bwana ikawepo ya kutosha. Baba, nitumie kama chombo kunena na kanisa lako kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunapokea yote kwa shukrani kutoka kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma haya maneno kwenye hiki kitabu cha Mwanzo, hii sura ya 8, ambayo inaitikia ni mwitikio unaoelezea baada ya gharika. Baada ya gharika ndiyo haya yalitokea. Somo linaloongea ni kutunza mahusiano na Mungu. Nataka tupite kidogo kwa mtu huyu, tujifunze vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikatusaidia tukaelewa na tukatembea na sisi tunaposema kutunza mahusiano yetu na Mungu, ili tukajua kupitia mtu huyu wa Mungu ambaye tumemsoma habari zake leo asubuhi. Nuhu alipata neema ya kupona baada ya ulimwengu kuangamizwa kwa gharika kutokana na uovu uliokithiri katika ulimwengu wa zama zile. Nuhu alikuwa ni mmoja wa watu waliopata neema ya kupona kwenye lile janga. Akawa ni mtu wa kwanza kuunda ulimwengu mpya, ikiwa waovu wote walifutiliwa mbali na Mungu kwa gharika. Yeye akawa baki peke yake na watu hawapo. Yeye ndio peke yake ambaye yeye hakuwa na mtu na kusema fulani amenisababishia. Hakuwa na lawama za kusema kitu kama hicho. Alipata nafasi kutoka kwa Mungu mwenyewe ya upendeleo. Mungu alimpendelea akampa nafasi hiyo, ambayo hata mimi leo naweza nikasema nina nafasi fulani ambayo, au wewe una nafasi fulani ambayo Mungu amekupa, au amekupa neema ya kuweza kuingia 2025. Ni upendeleo kama mwenzetu alivyopendelewa kuanza ulimwengu mpya akiwa peke yake. Ila sisi tumeanza ulimwengu ule ule, lakini tumepata neema ya kuingia 2025.
tukiwa wazima, tukiwa na afya na tukiendelea kumuona Mungu akituhudumia kwa namna fulani ya kipekee. Nini basi mtu huyu alifanya baada ya kupata upendeleo huu? Naongea kwa habari ya kutunza mahusiano na Mungu. Nini alichopata mtu huyu? Nataka niongee vitu vichache asubuhi ya leo vitusogeze kutupeleka mahali fulani katika maisha yetu ya kiroho. Tumesoma hapa tuliposoma kwenye mstari wa 20, tunaona kitu cha kwanza kabisa Nuhu alichokifanya ni kumjengea Bwana madhabahu. Ni kumjengea Bwana madhabahu. Maana alitambua ya kwamba ni Mungu pekee ndiye aliyefanya. Alitambua kwenye maisha yake ya kwamba bila Mungu si chochote yeye. Alitambua yeye ya kwamba kama asingelikuwa Mungu na yeye angekuwa mzoga kama mizoga mingine iliyokuwa imezagaa katika ulimwengu ule. Alijua hivyo. Alijua ya kwamba kama si huyu Mungu na mimi ningekuwa nimeliwa na maji. Alijua hilo. Na inawezekana hata wewe na mimi pia mchana wa leo tunajua ya kwamba kama asingelikuwa huyu Mungu, yawezekana tusingelikuwepo mahali hapa leo. Lakini tu inategemeana sasa tumejipangaje kumcha Mungu, tumejipangaje kutumika na Mungu baada ya kuwa tumevuka salama 2025. Lakini mwenzetu tunaona cha kwanza anachokifanya ni ibada. Akajenga madhabahu. Kiuhalisia habari za kujenga madhabahu yawezekana zilikuwa ni za kwanza kutajwa au kuandikwa kwenye Biblia kwenye mstari huu hapa tunaoona wa Nuhu. Nyuma watu walimtumikia Mungu, lakini madhabahu tunaiona inafanyika hasa ni hii ndio inaanza. Kwa nini? Madhabahu ilikuwa ni kitovu cha ushirika na Mungu. Madhabahu ni kitovu cha ushirika na Mungu. Ndio maana tunapoongea kwa habari za madhabahu na watu wakawa wanasema siku hizi nyakati hizo wanasema mtu ana madhabahu sio ya kipepo, sio madhabahu ya nini. Maana yake ni kitovu cha ushirika na hicho kitu anachokifanya, iwe cha kimungu, iwe cha nini. Watu wanaweza wakajenga madhabahu zao, wakajenga ibada zao, maana madhabahu inawakilisha ibada. Madhabahu inawakilisha kujishusha kwa mtu fulani. Madhabahu inawakilisha unyenyekevu kwa mtu fulani. Kwa hiyo Nuhu alipotoka kwenye safina, Mungu akampa neema, akaona ya kwamba mtu fulani ambaye anastahili au mtu pekee anayestahili kupigiwa magoti na kuabudiwa anaitwa Mungu aliye hai. Na kwa kuwa alitambua anaitwa Mungu aliye hai, ndio maana tunamwona Nuhu anamjengea Mungu madhabahu, akimaanisha ya kwamba anajishirikisha, anajihusisha na Mungu kwa asilimia zote. Mimi na wewe mchana wa leo, wajibu tulio nao kama wacha Mungu ni lazima madhabahu za ndani ya mioyo yetu ziwe zina milengo ya kumuona Mungu, ya kwamba Mungu ndiye mwenye majibu ya mahitaji yetu. Ukisoma vitabu vingine, wako watu kadhaa ambao walitambua hili ninaloliongea, ya kwamba kuweka ushirika na Mungu, wakajenga madhabahu zao kwa Mungu wao. Tunamwona mtu wa kwanza tunamwangalia hapa, baada ya kutoka kwa Nuhu tunamwona mtu anayefuata, maana Nuhu ndiyo chanzo. Baadaye akaja Ibrahim. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Mwanzo 12 mstari wa 7 na wa 8, tunamwona Ibrahim pia anajenga madhabahu.
Nimesema madhabahu ni kitovu cha ushirika na Mungu. Otherwise uwe na madhabahu nyingine. Lakini kwa madhabahu ninayoongea asubuhi ya leo, ninaongea kwa madhabahu ya Mungu wa kweli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu anayetawala na kumiliki, ambaye Bwana aliyeweka misingi ya ulimwengu, ndiye ninayeongea kwa habari zake. Kama unamwabudu Mungu aliye hai, Mungu wa pekee wa kweli aliyemleta Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, utakuwa umefanya madhabahu ambayo ni kitovu cha ushirika wa kweli na huyo Mungu. Ila kama ni madhabahu nyingine, hiyo ni kitu kingine, sio hicho ninachokiongelea mimi. Sasa Ibrahim hapa mlango wa 12 mstari wa 7 na 8 anasema, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Maana yake nini? Akaonyesha ushirikiano na Mungu wake aliyomtokea. Wapendwa, madhabahu ni ushirikiano wa mtu na Mungu. Ninaongelea, lakini mimi nakwambia kwa habari ya Mungu wa kweli. Mstari wa 8 akasema, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima uliopo upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Leo asubuhi tunazo sababu ya kuziita jina la Bwana, maana tunapokwepo madhabahuni pake, madhabahu nimekwambia ni kitovu au mahali pa ushirika na Bwana. Kama ni mahali pa ushirika na Bwana, mchana wa leo hata sisi tuna sababu ya kutengeneza ushirika na Bwana. Tunapoendelea kutunza mahusiano yetu, tunatengeneza mahusiano na Bwana kwamba tunashiriki katika madhabahu yake. Nuhu alitoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ukombozi ule ambao walipona kwenye gharika. Na sadaka yake, maandiko yanasema, ilimpendeza Mungu. Kwa hiyo kama sadaka yake ilimpendeza Mungu, inamaanisha nini kuhusiana na sadaka ile aliyotoa Nuhu? Kumbe basi ibada ya Ibrahim, ya Nuhu ilitoka ndani ya moyo wake. Na kama ibada ilitoka ndani ya moyo wake, maana yake ni kwamba kumwabudu Mungu hutoka ndani ya moyo wa mtu. Kumwabudu Mungu hutoka ndani ya moyo wa mtu uliomjua na aliyejifunua kwake. Kumwabudu Mungu kunatokana na moyo wa mtu aliyemjua na Mungu amejifunua kwake. Unajua, unaweza ukaulazimisha ulimwengu kumwabudu Mungu usikuelewe, au ninaweza nikakulazimisha kukumwabudu Mungu wewe usinielewe. Ninaweza nikamlazimisha mtu kumwabudu Mungu asinielewe. Kwa nini hawezi kunielewa? Mungu hajajifunua kwenye maisha yake. Hajawahi kuona ukuu wa Mungu, hajawahi kuona matendo makuu ya Mungu, hajawahi kutambua ya kwamba anapoishi pale ni Mungu ndiye anamwezesha. Hajawahi kujua hilo. Lakini tunasema kumwabudu Mungu lazima uanze ndani ya moyo. Lazima umjue Mungu, lazima Mungu ajifunue kwako, na akijifunua kwako ukayaona matendo yake makuu anayotenda kwenye maisha yako, kamwe hutaacha kumwabudu Mungu. Hutaacha hata lije jambo gani. Mungu atakuwa ni namba moja, lingine litafuata la pili. Unajua, ninataka nikwambie mpendwa, ndani ya maisha ya Ukristo tunamwabudu Mungu, tunamtumikia Mungu, kama hatutajua, hatutaweka vipaumbele. Kama huwezi kujua vipaumbele, unaweza kumweka Mungu akawa watatu au wanne kwenye maisha yako. Lakini ni nini mimi ninachotaka kukukumbusha mchana huu? Ninachotaka kukukumbusha ya kwamba kumwabudu Mungu kutoka katika moyo wa mtu aliyemjua Mungu, Mungu aliyekuwa kiongozi wake, aliyejifunua kwenye maisha yake, mtu ambaye anatambua Ibada ya kweli inatoka katika moyo wa mtu anayemwamini, anayemtii Mungu na kumpendeza. Huo ndiko ibada inakotoka. Kama hujaweza kumwamini Mungu, kama hujaweza kumtii Mungu, huwezi kuwa na ibada ya kweli. Utakuwa tu ni ibada ya maneno, utakuwa ni ibada ya mkutano, utakuwa ni ibada ya mazoea, utakuwa na ibada tu ya ushirika kama watu wengine wanavyokusanyika. Lakini mchana wa leo sisi tunachokiongea hapa, tunakiongea kwa habari ya kutunza mahusiano yetu na Mungu. Na mahusiano yetu na Mungu yatatunzwa wapi? Ni pale tutakapomjua Mungu wetu wa kweli na tukaishi, tukampenda, tukamtii na tukaishi sawasawa na anavyotuagiza katika neno lake. Ndicho tunachotaka kukitazama mchana wa leo, sio kitu kingine, bali mengine yatafuata baadaye. Lakini la kwanza, lazima Mungu awe ametiwa kwenye moyo wa mtu. Lazima Mungu amependwa kwenye moyo wa mtu. Lazima Mungu awe kipaumbele kwenye moyo wa mtu. Lazima Mungu awe kipaumbele kwenye maisha yako. Utaweza kumwabudu. Nataka nikwambie hivi, unaweza ukakimbia ukafanya chochote, kama Mungu hatakuwepo kwenye hiyo shughuli, bado itakuwa ni kazi bure. Kama Mungu hatakuwepo kwenye hiyo kazi unaifanya, bado itakuwa ni kazi bure. Kwa nini? Kazi pamoja na Mungu ndiko kuna mafanikio. Kwa nini? Tuliwaona watu kwenye Biblia, maandiko yanasema kwenye Biblia, wanafunzi wakaambiwa na Yesu akawaambia wanafunzi, twendeni tuvuke hadi ng'ambo. Wakati anawaambia tuvuke hadi ng'ambo, yeye akabaki anazungumza na makutano. Wakati anazungumza na makutano, hayupo ndani ya lile jahazi. Wakati jahazi linatembea, maandiko yanasema jahazi likaingiliwa na dhoruba, upepo mkali ukapiga, jahazi likataka kuzama. Wakajiuliza, tutaponaje mahali hapa? Tutatokaje? Lakini maandiko yanasema Yesu hakwepo kwenye jahazi lile. Ndio maana mambo yale yaliendelea kutokea. Lakini alipotokea Yesu, matokeo yake tunamwona alipofika Yesu mahali pale, alipofika akasimama, akawaambia, akaunyamazisha upepo na upepo ulinyamaza kimya. Kwa nini? Ni maisha pamoja na Yesu. Kwa hiyo yuko mtu ambaye anastahili kufanya mahusiano naye, mtu mwenye uwezo wa kututuliza kwenye dhoruba. Tuna sababu ya kufanya mahusiano yetu na yeye, tuna sababu ya kutunza mahusiano yetu na yeye. Kwa nini? Yeye ana uwezo wa kutusaidia kwenye dhoruba. Ni pekee mwenye uwezo wa kututoa kwenye dhoruba, ni pekee mwenye uwezo wa kututoa kwenye magumu, ni yeye pekee mwenye uwezo wa kutuinua, ni pekee mwenye uwezo wa kutusaidia. Lakini anachotaka ni moyo wenye kumtii, wenye kumkubali, wenye kumpendeza yeye na wenye kuweka mbele kipaumbele kwamba Mungu ndio namba moja kwenye maisha yake. Sasa huyu mwenzetu akatoa sadaka. Alipotoa sadaka, Mungu akaikubali, akaiona ina harufu nzuri aliyotoa ile sadaka yake. Nuhu akaingia katika maisha mapya kupitia kumwamini Mungu. Nuhu aliingia maisha mapya katika kumwamini Mungu. Lakini sisi tunaingia maisha mapya kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Nuhu aliingia maisha mapya kwa kumwamini Mungu, kumtii Mungu, kuishi maisha kama Mungu alivyomwagiza. Lakini sisi tunaingia maisha mapya kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Yeye ndiye sadaka inayompendeza Mungu. Kupitia kumwamini Yesu Kristo ndiyo tunaweza kumpendeza Mungu. Kupitia kumwamini Yesu Kristo ndiyo tuna uwezo wa kumpendeza Mungu. Je, huyu mtu wa Mungu huyu aliyeingia kwenye ulimwengu usiokuwa na mawaa, usiokuwa na kasoro, aliishije baada ya hapo? Aliendeleaje na maisha? Kuna kitu nataka tujifunze hapo. Hebu tusome mlango, naenda mbele, tulisoma 8, soma 9, 20, 21. Ukisoma Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20, 21, pale pale uliposoma mstari mlango wa 9 20 21, anasema 21, anasema akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake. Ham baba wa Kanani akaona uchi wa baba yake, akawaeleza nduguze wawili waliokuwa nje. Mtu huyu aliponusurika alikuwa ni mkulima. Tulisoma kule nyuma.
Mtu huyu aliponusurika akaanza kulima, akalima mazao yake, akapata vitu vyake, akafanya shughuli zake kama wewe na mimi tunavyofanya, kama mimi na wewe tunavyohangaika kwenye mihangaiko. Mungu alipokuokoa wewe ukapewa kazi hii, huyu akapewa kazi hii, yule akapewa kazi ile, huyu akapewa biashara hii, huyu akapewa ofisi ile, huyu akapewa jukumu ile. Kila mtu alipewa baada ya kuokolewa. Lakini inategemeana pale baada ya maisha hayo unafanya nini baada ya hayo, au kile kitu ulichopewa unakitumiaje kwa ajili ya Bwana, kinakusaidiaje kwa ajili ya Bwana kile ulichopewa ambacho Mungu amekukirimia. Mwenzetu alipewa kuwa mkulima wa shamba, akalima zabibu, akatengeneza zabibu. Maandiko yanasema akatengeneza mvinyo, na mvinyo ule aliotengeneza kwa mikono yake, ule mvinyo ukamletea shida kwenye maisha yake ya mahusiano yake na Mungu. Ninachotaka niongee ni nini? Kile kitu Mungu alichokupa kuishi nacho, kile kitu ambacho Mungu amekupa kukiishi nacho, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni ufugaji, kama ni shamba, kama ni chochote kile Mungu alichokupa, kisiwe kikwazo cha kukusababisha kuharibu mahusiano yako na Mungu. Ninaongea kwa habari ya kutunza mahusiano na Mungu. Kwa hiyo kile kitu ambacho Mungu amekupa mchana wa leo, ninachotaka kukukumbusha, kisiwe kikwazo cha kukusababisha kuvunja mahusiano yako na Mungu. Huyu Nuhu, shamba alilolima likamsababisha kuharibu mahusiano yake na Mungu. Tafadhali ndugu yangu, nataka nikukumbushe mchana wa leo, yaani nikuombe tafadhali sana, kazi yako unaifanya, biashara yako unaifanya, shamba lako unalolima, unachokifanya kisiwe chanzo ya kikwazo cha kuvunja mahusiano yako na Mungu. Mungu awe ni kipaumbele chako kwenye maisha yako. Mungu awe ni sehemu kwenye maisha yako. Kwa nini? Huyu alipolima shamba akalima zabibu, zabibu zikawa ni tatizo. Unaposoma mstari huu hapa wa 21 anasema akanywa divai akalewa. Ilitokana na mazao aliyolima, inatokana na pesa uliyopata kwenye biashara yako, yatokana na mazao uliovuna kwenye shamba lako, yatokana na hela uliyopata kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, yatokana na hela uliyopata kwenye mifugo yako. Haya ndiyo yaliyomsababishia mwenzetu kuingia kwenye shida. Nuhu tulimwona mwanzo alienda kwa ukamilifu, akamtengenezea Bwana madhabahu kama wewe na mimi ambavyo tuliokoka tukafanya mambo mazuri mbele za Bwana, lakini alianguka katika jaribu linaloitwa ulevi. Ulevi ndio ulimwangusha huyu mwenzetu. Kutokana na Nuhu tunajifunza nini basi? Nisikilize lugha hii, sikiliza kwa makini lugha hii. Kutokana na Nuhu tunajifunza nini? Sikiliza hii lugha. Tunajifunza kwamba kutembea na Mungu kwa miaka mingi na kuishi maisha ya ushindi kwa muda mrefu hakukupi wewe kinga ya kujaribiwa katika dhambi. Unanisikia? Tunajifunza nini kutokana na Nuhu aliyejenga madhabahu, aliyekubaliwa na Mungu, dhabihu yake ikawa manukato mbele za Bwana, dhabihu yake ikamfurahisha Mungu, dhabihu yake ikamfanya Mungu afurahi. Nini kimetokea anachotufundisha mpaka akaingia kwenye ulevi? Tunajifunza kwamba kutembea na Mungu kwa miaka mingi na kuishi kwa maisha ya ushindi kwa muda mrefu, kwamba ulishashinda, uliingia kosa hili ulishinda, uliingia kwenye jaribu hili ukashinda, uliingia na jaribu hili ukashinda, hakukupi wewe kinga ya kujaribiwa katika dhambi. Sio kinga. Yawezekana jana ulishinda, leo ukashindwa. Ninachoongelea mimi ni kutunza mahusiano yako na Mungu. Yawezekana yakaja mambo kama hayo, lakini ni lazima uchukue hatua ya kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini usiishi maisha ya jana ukasema jana nilishinda na hata hili nitashinda. Usiyazoee maisha, usikariri kuishi, usikariri kwenye kuishi na Mungu, usikariri.
Adui kila siku anaandaa mipango, kila siku adui ana mpango fulani wa kukuangusha, na kwa kuwa na mpango fulani wa kukuangusha, inataka uwe na Roho Mtakatifu kila kunakoitwa leo. Kila siku uwe na roho mpya, uwe na nguvu ya Mungu kwa upya, uwe na uamko kwa upya, ya kwamba Mungu aendelee kuwa Bwana, Mungu aendelee kuwa na mahusiano na wewe. Kwa nini? Jana yawezekana ulishinda, leo adui amepanga mbinu nyingine kubwa zaidi. Pale ulipotokea leo unakuta pamezibwa, unakutana na kigingi, unaanguka. Mwenzetu alianguka, lakini Yesu aliongea maneno haya. Kwa maneno haya Yesu aliongea maneno haya akasema hivi kwenye Mathayo sura ya 26 mstari wa 41. Yesu aliongea maneno haya anasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Hivi unatafsirije hili neno? Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwenye kitabu hicho cha Mathayo 26. Nini alikuwa anataka kutufundisha Yesu? Yesu alikuwa anataka kutufundisha ya kwamba yawezekana ukawa na bidii sana ya kufanya, lakini kama huna kinga inayoitwa maombi, huna kinga inayoitwa mkesha, mwili unaweza kwa kusababisha, moyo unaweza ukakataa, mwili kwa kulazimisha. Anasema roho iradhi, lakini mwili unashindwa. Roho inaweza kusema hili ni kosa eti, hii sio eti, lakini mwili unakulazimisha kufanya, mwili unakutuma kufanya. Mwenzetu akashawishika, akanywa, akafanya kosa mbele za Bwana na akasababisha laana kwa familia. Si unajua alisababisha laana, eh? Laana. Nataka nikukumbushe mchana wa leo, Biblia Yesu anasema hivi, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Ili tushinde, ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kutembea sawa sawa, ni kukesha kwenye kuomba, ni kukesha kwenye kumtafuta Mungu, ni kukesha kwenye kumcha Mungu, ili tusitengeneze kizazi cha laana. Unajua, unaweza ukatengeneza kizazi cha laana. Kwa sababu gani? Utaingia kosa, watu wataongea, na maneno hayo yanakuwa ni laana juu ya watoto. Kama leo nakwambia ni laana tunaitumikia laana ambayo haituhusu na sio sisi tuliyosababisha. Aliyesababisha ni mlevi fulani. Mlevi fulani ndio aliyesababisha kwa pombe zake alizokunywa na kwa kazi yake aliyoifanya. Kazi yako isisababishe laana kwenye familia yako. Kazi unaifanya isisababishe laana kwenye familia. Kazi unaifanya ifanyike baraka kwenye familia, maana Mungu ametuahidia baraka, na kama ametuahidia baraka, tuishi kwa kumpenda kutoka moyo. Ibada yetu, nimesema mwanzo pale, itoke ndani ya moyo, kumpenda na kumtii Mungu. Hiyo ndio ibada. Maneno mengine Paulo akaongea hapa akasema na yeye pia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12. Paulo naye aliongea maneno haya kwamba ili kushinda, anasema ili tushinde, Wakorintho wa kwanza 10:12, ili tuweze kushinda. Paulo aliongea maneno haya, anasema hivi, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Yawezekana ukajiona uko vizuri, ndio mimi nakupenda kwa kuwa vizuri ulivyo, lakini maandiko yanasema angalia usije ukaanguka. Kweli umesimama, unatembea, unaimba kwaya, unakuja ibada, unamcha Mungu, unafanya yote tunayosema, ndiyo ni vizuri, lakini maandiko yakasema angalia, ukiona kama ukijidhani umesimama, angalia usije ukaanguka. Ndio Paulo aliongea kwenye Wakorintho sura ya 10 mstari wa 12. Lakini pamoja na kuwa Nuhu aliishi katika ulimwengu ambamo hamkuwa na mmomonyoko wa maadili ukilinganisha na ulimwengu wa zamani ule uliomwangusha wa gharika, lakini bado alianguka katika jaribu. Tunaona eh? Nuhu aliishi kwenye ulimwengu ambao ulikuwa shwari, hauna makasoro yoyote, hauna dhambi yoyote. Amebaki yeye na watoto wake, wengine wote wameondoka, wote waligharikishwa, Yeye peke yake ameanza, lakini tatizo likaanza. Unaweza ukasimama mwenyewe, unaweza ukakaa wewe mwenyewe, lakini moyo wako usipoutengeneza, moyo wako usipouruhusu kukaa sawasawa, moyo ndiko unakoanziaga matatizo. Unaanza kusema hey, unaanza mwenyewe hey, si unaona hey. Unajua wasemaji anasema hey, si unaona wanipendi hey, si unaona wanichukia hey, si unaona hey, hey, si unaona mimi waniangalie hey, si unaona tatizo lile. Hiyo ni tatizo. Moyo unaleta shida. Moyo huo unaleta shida. Mwenzetu alikuwa peke yake, ulimwengu mzuri, ulimwengu hauna dhambi, lakini moyo wake ulimleta, ulimuingiza kwenye shida. Jaribu lilianzia kwenye moyo, na jaribu la mtu linaanziaga kwenye moyo. Yaani huwezi kuanza eti hivi. Huwezi kutoka huko from nowhere ukampiga mtu kofi. Lazima ulishaanza kusema huyu anaringa huyu. Huyu anaringa huyu. Huyu anaringaga huyu. Yaani ulianza hayo. Ulianza hayo. Hawa watu hawa. Hawa watu hawa. Ulianzia huko, na unakoendelea unatembea, kinaendelea kuumbika kitu, kinaendelea kuumbika kitu. Saa ya saa inafika unamnasa kibao. Mbona unanipiga? Unaringa sana. Hey, nimekuringia wapi? Ujioni. Moyo. Biblia ikasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Yeremia 17 mstari wa 9. Biblia ikasema hivi: moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Na kwa kuwa moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, anasema una ugonjwa wa kufisha, na nani awezaye kujua? Moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Nani anaweza kujua moyo wa mtu? Nuhu alitenda dhambi akiwa peke yake nyumbani kwake. Hakukuwa na mtu aliyemshawishi kunywa hiyo pombe. Nuhu alikunywa peke yake, hakiwa na mtu. Unajua mambo mengine tunafanya peke yetu. Mimi naamua mwenyewe nyumbani kwangu, hawa watu wanielewi, mimi ninasema nimesema hivyo. Wewe unaamua nyumbani kwako, umesema umesema peke yako, lakini matokeo yake inaleta shida kwenye familia. Ninaongelea kwa habari ya kutunza mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu hutegemea hali ya moyo wako ulivyo. Nasikia wapendwa, eh? Mahusiano yako na Mungu yanategemea hali ya moyo wako ulivyo. Moyo wako ulivyo ndiyo yanaleta majibu au matokeo ya mahusiano yako na Mungu. Hapo Biblia ikasema kwenye kitabu cha Methali sura ya 4 mstari wa 23. Methali 4:23, maandiko yakasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo kutunza mahusiano ni wajibu wa mtu kutokuruhusu jambo lolote litokee au liondoe mahusiano yake na Mungu. Kutunza mahusiano ni wajibu wa mtu kutunza mahusiano na Mungu. Kutunza moyo ni wajibu wa mtu kutokuruhusu jambo lolote litokee au liondoe uhusiano wako na Mungu. Je, unaishi maisha ya ulinganifu na Mungu? Unaishi sawasawa na Mungu? Naongea kwa habari ya kutunza mahusiano yetu na Mungu. Mwenzetu alianza vizuri, akaendelea, akatembea, akafika mahali hakufanya vizuri. Na nikasema ya kwamba kuwa siku nyingi kanisani, kushinda vikwazo vingi sio jibu la kushinda ya kesho. Ili ushinde ya kesho, piga magoti sana, kesha, omba ili usiingie kwenye hiyo shida. Na kwa sababu gani? Shida inaanzia kwenye moyo. Na kwa kuwa shida inaanzia kwenye moyo, maandiko yakasema moyo huwa unadanganya. Na kwa kuwa moyo huwa unadanganya, nikasema hivi, ulinde sana moyo wako unaodanganya kuliko vitu vingine vyovyote, kwa sababu ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Mahusiano yako na Mungu yamekaaje? Majibu unayo wewe mwenyewe. Mahusiano yako na Mungu yamekaaje? Majibu unayo mwenyewe. Mimi ninasemaje? Tunza mahusiano yako na Mungu.
Tunza mahusiano yako na Mungu. Ninachoongea, tunza mahusiano yako na Mungu. Mambo mengine haya yote yanapita, mambo mengine haya yote yapo tu, lakini cha msingi Mungu awe kipaumbele kwenye maisha yako. Tunza mahusiano yako na Mungu. Mungu wa mbinguni abariki.